Ebane, mambo vipi mtazamaji wa EMTV Online? Leo tuko kwenye mkoa wa Kigoma katika kanisa la FMCT, Free Methodist Church in Tanzania. Leo tumekuja na mtu mkubwa sana ambaye tunataka tupige naye mastori, sema tumembahatisha tu. Tunataka tupige naye mastori kuhusu masuala ya ndoa. Tunataka tuelewe ndoa ni nini, kwa nini tunaoa na kwa nini hatudumu kwenye ndoa zetu si vijana kuliko wao vijana wa zamani. Okay, cha kufanya wewe nifate za size.
Salama.
Okay, niombe radhi kwanza kwa kukupotezea muda wako. Kwa hilo niombe radhi. Mzee wangu nataka nielewe kwanza ndoa ni nini?
Ndoa kama ndoa, ndoa ni ibada. Tunapozungumzia ndoa, ina maana tunazungumzia ibada takatifu.
Ebane, mchungaji amesema kuwa ndoa ni ibada takatifu. Kiaje sasa ndoa ni ibada takatifu? Labda sijaelewa hapo kwa sababu kuna ndoa za kiserikali, kuna ndoa za asili na hizi ndoa ambazo tunaunga kanisani. Kwa sielewi unaposema ndoa ni ibada takatifu. Hebu nifafanulie kidogo nielewe.
Ndoa kama ndoa inaitwa ndoa kwa sababu ni muunganiko wa roho kwa roho. Ni kitu ambacho kimeunganika katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana katika Biblia inazungumza kwamba mtu ataacha baba yake na mama yake na ataambatana na mwenza wake, na mme wake au na mke wake, na wao watakuwa mwili huu mmoja, sio miili miwili tena, mwili mmoja.
Ni mwili mmoja. Sasa mimi nikikaa kufuatilia kutokana na uelewa wangu, nilivyofuatilia ndoa za nyinyi vijana wa zamani na si wazee wa baadaye, kuna kitu ambacho niliona kuwa kuna utofauti ambao niliukuta. Si wazee wa baadaye ambao tunatarajia kwenda kuwa wazee. Kipindi chetu cha ujana hatudumu na wake zetu. Unakuta tukidumu sana ni miaka miwili. Lakini nyie mlifikishana hadi hapo mliko, nashindwa kuelewa tatizo ni nini. Ama si ndo tujui kuheshimu ndoa takatifu?
Okay, asante. Kudumu kwenye ndoa inategemea na matayarisho ya ndoa. Mmekutana vipi? Na mke wako umempatia wapi mpaka ukamuoa? Na yule mwanamke pia umempata wapi mwanaume alafu ukaolewa naye? Inategemea pia mlikutana wapi, bar, gesti, kwenye mashughuli, mmekutana kwenye madisco, kwenye pombe.
Ndio.
Sasa ndoa zinazodumu ni zile ndoa ambazo zina ushirika mmoja, imani moja.
Ndio.
Hizo ndio ndoa ambazo zinadumu. Kwa hiyo ndoa zinavunjika ambazo hazina imani moja. Unakuta mtu unaweza ukaolewa, mfano wewe huamini kitu ambacho kinaitwa pombe, lakini unakutana mwanamke ambaye yeye anakunywa pombe, anavuta bange, alafu unataka kumrudisha kwenye ile imani ambayo wewe unaiamini, yeye hataki kuwa na imani pale, hamwezi mkaishi.
Kwa ili si tudumu kwenye ndoa zetu tunatakiwa tuwe na imani. Lakini pia tulipokutana tulipendana na tukaliziana kuoana. Na wenda kanisani, serikalini, kwenye asili wakabariki ndoa yetu. Lakini ndani kuna kuwaga vitu gani ambavyo vinasababisha si wazee wa baadaye tushindwe kuvimudu? Hadi unakuta tunaachana kwenye ndoa zetu, ha?
Okay, ndoa ina miiko yake.
Ndio.
Au unaweza nikasema kwamba ndoa ina misingi maalum ambayo mtu akiishi ile ndoa utaona ndoa ni tamu, kwa sababu ndoa, Mungu ameumba ndoa ili watu wafurahiane, sio kuvumiliana.
Mungu ameumba ndoa ili watu wafurahiane, sio kuvumiliana. Lakini hapo hapo nikiangalia ndoa ambazo zinakuwa zinaunganishwa katika makanisa yetu, wanasema kuwa mtavumiliana kwa shida na raha. Why hapo useme kuwa ndoa ni kufurahishana sio kuvumiliana?
Anyway, mimi ninaamini kuwa ndoa ni ibada. Na kama ndoa ni ibada takatifu, hakuna ibada ambayo inaitwa ibada kuvumilia.
Ndio. Aha.
Sasa tunaposema kwamba ibada kuvumilia haipo. Ibada kazi yake ni kuleta utukufu wa Mungu. Na Watu wengi ambao wanaishi katika ndoa na ndoa zao zinaleta changamoto, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa haviko sahihi. Jambo moja ambalo linasababisha ndoa nyingi zisiwe sawa,
Ndio.
jambo la kwanza linategemea wameoana vipi, wameokotana wapi. Unaweza kukuta binti anaweza katoka nyumbani akadanganyika tu akaenda akaishi na mwenzake pasipo wazazi kufahamu yuko wapi. Hiyo kwanza ni mistake ya kwanza. Mtu haolewi hivyo. Kuna kuolewa na kuna kuishi na kuna kupanga.
Ndio.
Wengi wanaishi lakini si ndoa, wanapanga. Sasa ninapozungumzia, umeniuliza swali kwamba vijana wengi wanashindwa kudumu katika ndoa na wamefunga ndoa lakini ndoa zao zina shida. Jambo la muhimu sana ni kwamba hawa vijana ambao wanaoa, na si vijana tu, watu wote, kwa sababu si vijana ambao wana changamoto, hata watu wazima. Mtu anaweza kuwa na ndoa miaka 10, miaka 12, miaka 20, lakini ndoa zina changamoto. Kuna kitu ambacho kinaitwa kuaminiana.
Okay.
Kuaminiana, kukubaliana na kupendana, upendo, imani, uaminifu. Lakini upendo, imani na uaminifu vinakuja kuzaa kitu ambacho kinaitwa unyenyekevu, kwa sababu ukimpenda mtu, neno analolitoa katika kinywa chake utanyenyekea katika lile neno. Na kuna kitu kingine, lazima mmoja akubali kushuka kwa mwingine, kwa sababu yule mwanandoa anapokuja, mfano wewe unapokuwa umeoa, yule amekuja na jeshi lake na una jeshi lako.
Ndio.
Kwa hiyo lazima mmoja, yule ambaye amekuja kwako, lazima asubmit kwako. Ina maana haliachi jeshi lake, aliweke chini, alafu aungane na jeshi lako. Ina maana aamue kutumia jeshi lako wewe. Kwa hiyo lazima awe chini ya mamlaka ya yule general mwingine ambaye ndio wewe.
Okay, nimekuelewa na nimependa, lakini turudi kwanza nyuma kidogo. Kuna kauli moja ambayo nilisikia tena nilikuuliza hilo swali kuhusu upande wa kuvumiliana. Kwa unawaambia wachungaji kitu gani ambao wanakuwa wanafungisha hizo ndoa? Eti vumilianeni kwa shida na raha. Unawaambia kitu gani?
Mimi siwezi nikasema kwamba sidhani kama kuna kwenye Biblia kuna ndoa ambayo imeandikwa kuvumiliana katika shida na raha. Bali mimi naamini kuwa ndoa ipo kwa ajili ya kufurahiana. Kwa hiyo ndio maana neno la Mungu nasema kwamba mwanamke wa ujanani ni mtamu sana. Na ndoa kama ndoa ni kwa ajili ya kufurahiana. Yes, kwa sababu ile inaleta utukufu kwa nani? Kwa Mungu.
Okay. Afu na swali lingine. Unakuta wewe kwanza, hebu tuambie kwanza ulikutanaga na mke wako wapi, afu ili mdumu kwanza ulitumia misingi gani?
Sasa wewe mchokozi.
Amna, sio chokozi, mimi nataka nielewe.
Huu ni ushuhuda wangu ambao mimi mwenyewe na ufahamu, kwa sababu mimi na mke wangu tulikutana, sikuwahi kukutana naye au kufanya appointment naye ya kukutana mahali popote, kwa sababu wakati tulipokutana kwenye mazingira, Mungu huwa ana mazingira yake ambayo anayatumia ili watu wawili wakutane.
Ndio. Okay.
Kwa sababu nimekutana naye kwenye mazingira ya huduma ya kikanisa, nikamuona na yeye akaniona, kwa hiyo tukaonana.
Kaonana. Okay.
Baadaye tunafanya tu mawasiliano tu, yeye yuko kwao, mimi nipo kwangu, lakini hakuna hata siku moja ambayo tuliwahi kukutana tukaweka appointment tukaonana. Na ndio maana nikasema Mungu huwa ana mazingira yake mwenyewe. Kwa hiyo kila mtu ana namna yake anavyokutana na mwenza wake. Kwa hiyo mimi nilishuhudia ndani yangu kwamba yule ni mke wangu, na yeye pia alipata ishara kwamba huyu ni mume wangu.
Wangu.
Jambo la kwanza nilisikia amani ndani ya moyo, na yeye pia alisikia amani ndani ya moyo wake.
Okay.
Kwa tulivyokuja kukutana, ina maana tulikwenda kumuoa moja kwa moja. Kwa hiyo kuna vipengele ambavyo siwezi nikazungumza kwa sababu hiyo ni siri yangu.
Ebane, tuko na mchungaji tunapiga mastori. Najua wewe nifuate tu, utajifunza mengi kutoka kwetu. Huyu ni mchungaji na ni mzee ambaye ana busara na hekima kuhusu haya maswala. Pia kwenye pitapita zangu kuna kanisa fulani ambayo niliwahi kutembelea. Afu nikakuta kuna changamoto ndogo hivi kuhusu kijana ambaye ametoka mbele tu huko. Akaja kwenye ile kanisa akamwambia mchungaji, mimi nataka unitafutie mke nioe. Lakini akampatia masharti yake. Mimi nataka huyo binti awe bikra, kwa sababu mimi mwenyewe kwa ninavyojijua siwezi nikapenda niwe mwanamke ambaye hakizi vigezo vya kuolewa na mimi. Huyo mchungaji akasema haina shida. Akaenda kwa mwanaye akamtafutia mtoto. Baada ya kumtafutia mtoto, ndoa ikaunganishwa. Lakini walipofika ndani, bahati mbaya aiza bahati nzuri, lile sharti ambalo alimpatia mchungaji akashindwa, yani mchungaji akashindwa kumtimizia nalo. Baada ya mchungaji kushindwa kumtimizia nalo, akarudi akaenda kwa mchungaji akamwambia, eti mbona umenipatia mwanamke ambaye aendani na mimi kwa nilivyotarajia mke wangu wawe? Mchungaji akamjibu eti kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asikipangue. Wewe ndoa kama na hiyo unatuambia kitu gani?
Okay, mimi nitakujibu kwenye andiko.
Ndio.
Ukisoma katika Mwanzo mstari wa pili utakuta kuna habari kuanzia Mwanzo mstari wa kwanza, sura kwanza kuanzia mstari wa kwanza utakuta kuna habari ya uumbaji. Sasa wakati ambao Mungu alimpa Adamu usingizi, sawa eh? Kabla hajampa usingizi, Mungu alimpitishia Adamu wanyama. Alimpitishia chui, simba. Kabla hapo chui hajaitwa chui, sawa? Sasa alivyompitishia hao wanyama wote, Mungu alikuwa amempa Adamu, yani ulikuwa ni mtihani, ni kwamba ajichagulie, yani ajichagulie mwenyewe kitu ambacho kinaweza kuwa kiko sahihi kwake. Yani yeye mwenyewe ajichagulie kwamba hichi ndio sahihi, simba ndio sahihi, chui ndio sahihi. Lakini alivyopitisha wote wale, Adamu alishia tu kuwapa majina. Na lengo la Mungu haikuwa Adamu kuwapa majina. Lengo la Mungu na mpango wa Mungu, aliona Adamu ni mpweke, akataka aangalie yupe ambaye anaweza akawa ni rafiki wa nani, wa Adamu, au partnership wake.
Ndio.
Sasa Adamu alikosa, alishia tu kuwapa majina.
Kuwapa majina.
Sasa Mungu akaona hapana, huyu mtu kuna kitu amefanya nini?
Amekemisi.
Amemisi, amepungukiwa. Hebu subiri tena niangalie. Alimpa mtihani wa kwanza, ule mtihani haukuwa, Adamu hakupendezwa nao. Kwa hiyo hakuchagua chochote ambacho kinachomfaa. Kwa sababu Mungu alitaka kumpa Adamu kinachomfaa achague yeye mwenyewe. Sasa Mungu akampa Adamu usingizi kadiri jinsi neno la Mungu linavyozungumza. Alivyompa usingizi akamtoa Adamu katika nini? Katika ubavuni mwake yeye mwenyewe. Sasa baada ya Mungu alimwacha Eva pale, mwanamke pale, kabla hajawa Eva, alimwacha mwanamke pale. Mungu akaondoka zake. Adamu akaamka usingizini. Mungu hakumwambia kwamba huyu ni Eva, kwamba huyu ndo mke wako. Hapana.
Ndio.
Hakuna andiko linasema kwamba Adamu nimekupa mke, Adamu nimekupa mke ambaye ni Eva. Hakuna hilo andiko. Adamu alivyoamka usingizini, alivyomuona mwanamke yuko pembeni yake, yani moyo wake kwanza ulifurahia.
Ndio.
Akasemaje? Akasema hii ni nyama kati ya nyama zangu, ni mfupa kati ya mifupa, na kuanzia leo utaitwa Hawa.
Mifupa yangu.
Utaitwa.
Akambatiza jina mwenyewe.
Akambatiza jina mwenyewe, si Mungu, hapana. Kwa hiyo sasa pale Adamu alijichagulia kitu chake yeye mwenyewe, si Mungu kumchagulia. Kwa nataka nimaanishe nini? Nataka nimaanishe hivi. Mtu hachaguliwi mtu wa kuoa au wa kuishi naye. Haijalishi ni mwanamke au mwanaume. Na hauwezi ukasema kwamba nichagulieni mwanamke wa kuoa, hapana. Ukihitaji mke, Mungu atakupa wake.
Ndio.
Sijui kama unanielewa.
Ya, anakufuata.
Ukihitaji mke, Mungu atakupa wake. Sio mmoja.
Anakupa wake. Sio mmoja. Anakupa wake.
Wengi.
Okay.
Mungu atakupa wanawake wengi mbele yako. Kwa nini? Mungu atakuletea wanawake hata 10 wa design tofauti tofauti.
Ndio.
Mweupe, Mweupe, mweusi, mnene, mwembamba, mrefu, mfupi, ili wewe ufanye nini? Ujichagulie mwenyewe. Usije ukafanya nini baadaye Mungu anaweza akasema kwamba nimekupa huyu mlemavu ili mchukue, baadaye utasema Mungu mimi sikutaka mlemavu, unaanza kumlaumu Mungu.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo kitu ambacho Mungu alichokwepa pale ni kulaumiwa, na ndio kitu ambacho umeniuliza hiyo swali kwamba kwa nini amekwenda kumlaumu? Kwa sababu alipewa kitu ambacho si sahihi ya kwake. Ina maana kwamba angekaa yule mtu akajichagulia mwenyewe kwamba hichi ndio sahihi kwangu, asingemlaumu mchungaji.
Lakini mi kwa kutizama kwangu, sawa, kwa nini mchungaji akumwambia kuwa jitafutie mwanamke afu mi ndo nije nibariki ndoa?
Sasa hapo inategemea kuna upungufu wa uelewa na ufahamu. Nahisi yamkini kuna mahali yeye mwenyewe alimisi kumshauri au kumsaidia yule kijana. Kwa sababu mimi angekuja kwanza kwangu kwamba nimtafutie mwanamke, mimi ningemuingiza shambani.
Okay.
Kwa sababu unapokuja kwangu mchungaji, naomba unitafutie mke wa kuoa. So umekuja kanisani kwangu, nitakwambia ingia kanisani, angalia wote hawa walioko hapa, utakayependezwa naye ndio uje uniambie nimependezwa na huyu.
Ndio.
Kwa hiyo alishindwa kumpa direction nzuri ya kumsaidia yule kijana.
Makosa ni ya nani kati ya kijana na mchungaji?
Makosa naweza nikasema wote wamepungukiwa na uelewa na ufahamu.
Lakini hadi aende kwa mchungaji alimwamini na kaamini mchungaji ana mawasiliano mazuri na Mungu.
Kosa la kwanza, ndio maana nikasema wanaweza kawa hawapo kwenye makosa, kwa sababu kijana anaweza kawa yuko sahihi na mchungaji yuko sahihi. Kwa sababu wewe ukija kuniomba kitu, bwana nahitaji unipe hiki, sawa eh? Mimi naweza nikafanya jitihada zote nikuridhishe.
Ndio.
Sasa ndio maana nikasema kwamba kuna kupungukiwa na ufahamu au na uelewa kati ya wote wawili. Kwa hiyo wote hakuna mtu mwenye makosa, ila wamepungukiwa na ufahamu na uelewa. Sasa ndio maana mimi nikasemaje, yule mchungaji angeweza kumsaidia yule kijana kwamba amekuja ili amtafutie nani mwanamke wa kuoa. Ina maana yule mchungaji angemsaidia, angemuingiza shambani mwenyewe kwamba fanya nini, tafuta mwenyewe.
Okay.
Ukimaliza kazi ya kutafuta, basi mimi njoo unipe taarifa kwamba mchungaji, mimi nimepata chombo hichi hapa.
Ndio uje kwangu.
Kwa hiyo
Wote wana mapungufu tuseme.
kuna mahali mchungaji alimisi na kijana kuna sehemu alimisi pia.
Okay, hebu unatushaurije kitu gani si wazee wa baadaye ambao tunatarajia kulea familia huko?
Sawa, mimi kitu cha kushauri au kuwasaidia watu wengine ni kwamba mwanamke kama mwanamke sahihi ni yule ambaye unatakiwa kujichagulia mwenyewe, kwa sababu unatakiwa kuangalia alafu uone. Ukishaangalia, ukishaona, utajua kwamba hichi ni sahihi kwangu na hichi sio sahihi kwangu. Kwa sababu hata wewe mwandishi au mtangazaji, kuna kitu ambacho ukikiangalia kwa macho yani kwa mtazamo wa macho, utakiona kwamba hichi sio sahihi na hichi ni sahihi. Utajua kabisa hii inanifaa na hii hainifai. Kwa hiyo wewe utaangalia mwenyewe ili usije ukamlaumu mtu baadaye. Angalia kile kilichokufaa hata kama ni bomu. Kwa hiyo likija kukulipukia kwako utasema mimi waga napenda mabomu.
Ndio.
Jana nilikuwa na akina mama mmoja, yeye alikuwa ananipa ushuhuda wake kwamba ni mimi huwa sikupenda, alikuwa ananiambia na nukuu maneno yake. Alikuwa ananipa ushuhuda kwamba mimi sikuwahi kumpenda mwanaume ambaye ana pesa au mfanyabiashara. Mimi nilikuwa nampenda yule mwanaume mchapakazi ambaye anachukua jembe, anaenda shambani, anakata mkaa. Kwa hiyo yeye alikuwa anatamani yule mwanamke ambaye ni mkulima, mchapakazi, sio mwanamke ambaye yani yeye yuko yani ana mapesa, ana maduka na nini. Kwa hiyo kila mtu ana hobi yake. Kila mtu ana hobi yake. Kila mtu huyu anataka hichi, huyu anataka hichi, huyu anataka hichi, anataka hichi. Kwa hiyo yani mimi kitu ambacho nataka ni shauri ni kwamba au kuwasaidia watu wengine ni kwamba mwanamke hachaguliwi au mume hachaguliwi. Kuna baadhi ya kina mama wengine au wazazi wengine wanaharibu sana watoto wao, wanaharibu sana familia kwa sababu ya kuwachagulia wanaume. Kwa sababu Anaweza akasema, mwanamume anaweza akaja akampenda mtoto wake, wakapendana, lakini kwa sababu ya upungufu wa yule mwanaume kwamba hana pesa, mama akawa anapiga vita kwa sababu huyu mwanaume hana chochote, achana naye. Umeona, achana naye. Kumbe tayari pale katikati ya yule mtu tayari kuna kusudi la nani? La Mungu. Na ndio maana nikasema kwamba ndoa ni ibada, kuna kusudi la Mungu.
La Mungu.
Kwa hiyo wale watu wawili tayari wameshafanyika kuwa mwili mmoja katika ulimwengu wa roho. Umeona? Na ndoa inaitwa ndoa kwa sababu ya ile ibada. Umeona? Ile nini? Ibada. Na ndio maana Mungu akasema usizini. Ina maana ukishazini tayari umeshafanya ibada.
Okay.
Sawa? Ile ndio inaitwa ibada takatifu kwa sababu pale kuna muunganiko wa roho kwa roho.
Ndio.
Umeona? Mwili kwa mwili. Ina maana mnakuwa mwili huu mmoja kwa sababu mshashirikiana, yeye ni kitu ambacho kinaingia katika roho kwa roho.
Moja.
Kwa hiyo sasa nirudi, wazazi wengi wanakosea. Hauwezi ukamchagulia mtoto wako mwanaume au mke wa kuoa. Mwache mwenyewe ajichagulie. Kwa sababu anapojichagulia, kila anachojichagulia kwake ndio usalama wake na ndio amani yake. Haijalishi ni mbaya kiasi gani, kwake yeye ni mzuri. Unaweza ukaenda ukamchagulia mtoto wako mwanamke wa kuoa, kumbe kwake ni mbaya. Pale unaharibu. Baadaye naye atakuja kulalamika. Yaani wewe anaanza kumtukana huyo mwanamke au mwanaume, asingekuwa mama nisingekuchukua. Umeona? Kwa hiyo mwanaume au mwanamke anajichagulia mwenyewe, si kuchaguliwa. Na hao wanaochaguliwa watoto wao wenza wa kuolewa nao wanakosea sana. Wanakosea sana kwa sababu haiko hivyo. Mtu anajichagulia mwenyewe kama Adamu alivyojichagulia. Ingekuwa ni kwamba Adamu amechagua simba, leo hii mwanadamu na mnyama wangekuwa wanaoana.
Okay.
Umeona? Adamu angemchagua mbuzi au nyati. Ina maana kuanzia sasa hivi asingekuwepo mtu anaitwa mwanamke. Yaani mwanamke asingekuwepo kabisa. Yaani angekuwepo simba, chui, nyau, paka, mbwa, tungekuwa tunaoana.
Lakini nitarudi kidogo kwa sababu nayanukuu maneno yako. Kuna kitu umesema kuwa kuna wazazi ambao wanakosea kuwachagulia watoto wao waume aiza wake. Lakini nikikumbuka saa nilivyoambiwaga, kwa sababu sikuwagepo, wazee wa zamani walikuwa wanawachagulia watoto wao waume aiza wake. Kwa wazee wa zamani walikuwa wanakosea ama kwa kuna misingi imebadilika?
Mimi naweza nikasema kwamba hizo ni mila na desturi.
Ndio.
Kuna mila za makabila wamejiwekea wenyewe kama wenyewe. Na mfumo huu walikuwa wanaofanya kwa sababu walitaka kuona makabila wao kwa wao ili wasingiliane na makabila ya watu wengine. Na hiyo sitaki kuingilia kwa sababu ni historia nyingine. Kwa sababu zamani kulikuwa kuna vita makabila.
Ndio.
Vita makabila, unakuta kabila hili na kabila hili halina mwingiliano. Na ndio maana wazee wa zamani walikuwa wanachagulia wale watoto wao, ingia kwa nyumba hii, nenda kwa mzee huyu. Ina maana wanajenga ukoo ule ule mmoja, hawataki kwenda pembeni. Umeona? Lakini sasa ni kitu ambacho sicho, kwa sababu si kusudi la Mungu kwamba mimi ni muoe tu mtu mweusi. Mbona kuna watu weusi wanaoa wazungu na kuna wazungu wanaoa Mwafrikasti? Kwa sababu kwa nini mzungu asingemuoa mzungu mwenzake? Ni kitu hapana, kwa sababu Biblia inasema kwamba kile apandacho Mungu mwanadamu hawezi kufanya nini?
Hawezi akakipangua.
Yes, kwa sababu mipango ya Mungu, kama Mungu amekuambia kwamba wewe utamuoa Mchaga, huyo ndo atakuwa ni mke wako.
Ndio. Okay.
Sawa? So lazima nioe kwenye kabila langu. Hizo ni mila na desturi. Sasa kuna vitu vingine vya mila vimefunga sana watu. Masuala ya mila na desturi, itikadi za makabila zimefunga sana watu. Ndio maana unakuta hivi, unajua kama nyuma ya mila na desturi, unajua kwamba kuna nguvu fulani ambayo imejificha hapo.
Sielewi, hebu kwanza niambie, labda nitaelewa. Hebu kwanza niambie, labda nitaelewa.
Nyuma ya mila na desturi kuna nguvu imejificha. Na ile nguvu, na ndio maana katika kila kabila lina ngoma yake ya asili.
Kabisa?
Yes. Kila kabila lina ngoma ya asili. Na ile ngoma ya asili ina majini yake na mapepo. Sijui kama mnanielewa. Sasa Hakuna ngoma inayopigwa ambayo haina matambiko.
Ndio.
Sawa. Sasa zile pepo zile zinapopanda lazima itatolewa na sadaka pia. Watu watachinja mbuzi, ili inaitwa sadaka kuteketeza, ujue damu zinamwagika pale.
Kama Bwana Yesu Kristo alivyokuja kufanyika sadaka kuteketezwa.
Sasa Bwana Yesu Kristo amekuja kufanyika kwa sadaka. Tuachane, kabla ya Bwana Yesu watu walikuwa wanafanya hivyo, lakini sasa kwa sisi tuliokombolewa hatuhitaji mila na desturi. Mila yetu ni Yesu.
Ndio.
Umeona, tushakombolewa. Ina maana tumekombolewa, tumetolewa katika nini? Katika uasi, dhambi na uovu. Kwa hiyo hatupo kule. Kwa sababu tunapokalia mila, ina maana uwe na imani kama unazingatia sana habari za mila na desturi na itikadi za kimila, kuwa na imani kwamba utakuwa na spirit ya kimila ndani yako, ile mizimu ya mila na desturi. Kwa hiyo sasa wale wazee walikuwa wanafanya vile kulingana na mila zao. Ina maana walikuwa na ibada zao ambazo si ibada takatifu za kwetu, walikuwa na ibada zao zingine ambazo si takatifu. Na ndio maana kipindi kile mtoto akiolewa kuna namna fulani walikuwa wanafanya.
Ndio.
Mtoto anaweza kaingizwa chumbani, umeona eh? Wakamfanyia madawa haya na haya na yale na yale. Si kama unanielewa?
Na kufuata kabisa.
Na yule mtoto wa kiume vile anafanya hivyo hivyo kulingana na mila. Kuna wengine anaweza kafungwa kamba, sijui mwingine anaweza yani wanaweza kumvalisha vyovyote vile kulingana na mila na desturi. Lakini sasa kwa sisi tuliookoka, kwa sisi tuliookoka hatuchaguliwi bali tunachagua. Kwa sababu yes, tumepewa uhuru, hatuko chini ya sheria tena.
Tumepewa uhuru.
Ile ilikuwa ni sheria, lakini sasa hivi hatuko chini ya nini? Ya sheria. Sheria imesha, hatuko chini ya sheria, tuko chini ya neema. Kwa hiyo tuko huru kujichagulia chochote kile tunachokihitaji. Na ndio maana neno la Bwana linasema katika Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa.
Ndio.
Tafuteni nanyi mtaona. Kwa hiyo chochote tunachomuomba Mungu, Mungu atanipa. Nikimhitaji mke ambaye ni saizi yangu mimi mwenyewe, kwa sababu Mungu hawezi akanipa mke ambaye sio saizi yangu. Mungu atanipa.
Lakini wewe kama wewe unaweza kuwa na future na mke wako ambaye unamhitaji kwenye kichwa chako. Unakuta unakaa kwenye chumba chako cha siri, unakaa unamwomba Mungu. Lakini unakuta kile ambacho ulikuwa unakihitaji wewe sio kwamba ndo umekipata, na majibu yanakuja kwamba Mungu akupe unachotaka, anakupa unachostahili. Yeah? Kuna utofauti gani hapo? Wakati tumewekwa uhuru
Iko hivi, unaposema kwamba Mungu naweza nikaingia kwenye chumba changu cha siri alafu nikamwacha mke wangu. Jibu ni ile, au kitu ambacho naweza nikazungumza ni kwamba mimi na mke wangu ni mwili huu.
mmoja,
Yes. Sasa hakuna kitu ambacho mimi naweza nikamficha mke wangu. Kwa sababu kama mke wangu mimi nimemuoa kwa sababu ya kukamilisha kusudi la Mungu ili kazi ya Bwana itendeke kupitia sisi wawili. Ina maana tayari mimi na yeye ni chombo, ni mwili huu mmoja. Kwa hiyo ninachokifanya na yeye anafanya. Kwa hiyo ninapoingia kwenye chumba cha siri na yeye pia anatakiwa aingie kwenye chumba cha sirini.
sababu wote ni mwili mmoja.
Yes. Ya, hakuna kitu cha kufichana pale. Kwa sababu wote ni mwili huu mmoja, na hiyo ndio ndoa tamu.
Ili tuoe vizuri tunatakiwa kuchagua kile ambacho tunakipenda sie.
Ili uoe vizuri, chagua kile unachokitaka wewe, mazingira, sehemu unayochagulia na mke ambaye wewe mwenyewe umeona huyu ndio sahihi. Kamata.
Sasa kama hastahili wakati umemtaka wewe.
Sasa kama stahili na wakati unamtaka, kamata.
Ko Ebane, tunapiga mastori na mzee. Yaani nadhani unajifunza mengi kutoka EMTV Online. Mzee anadai kuwa ili uoe vizuri yahitajika kuwa uchague kile unachokipenda wewe na sio kuchaguliwa, ndo alivyodai. Mzee wangu mimi nashukuru sana kwa sababu umetufunza mengi. Unajua vijana ambao si hatujaoa hatuelewi masuala ya ndoa. Kwa na ulivyoamua kupoteza muda wako kupiga mastori na sisi wana EMTV Online. Kwa niseme asante na Mungu akubariki mchungaji wangu. Ebane, naitwa Jiji Manista 1847 925. Niko mitamboni naliwasha na EMTV Online. Na nyuma kamera yupo mwanangu wa nguvu naye mkubali. Namkubali sana, anaitwa Kabaisa. Mzee wangu neno moja kwa EMTV.
EMTV ni chombo hatari sana. Kwanza nakikubali.
Okay.
Yaani ni chombo cha mataifa, watu wakikimbilie.
Unaweza ukawa na watoto wengi, lakini kuna mtoto huyu aliyekubalika.
Ndio. Mmoja
Labda nikupe mfano mmoja.
Ndio.
Mbwa anazaa watoto wengi.
Okay.
Mbwa anaweza kazaa watoto miezi 6 akazaa watoto 10. Miezi 6 mingine akazaa watoto 4. Lakini tembo anaweza kukaa na mimba hata mwaka. Sawa? Lakini tembo akija kuzaa, Mbwa sasa amezaa watoto wengi, anaweza kaa na watoto hata 10, 12, ni watoto wa mbwa. Lakini tembo akizaa mtoto, yule mtoto wa tembo analipiwa gharama za kwenda kumwangalia. Wewe ushawahi kulipiaga gharama kwenda ukafanya utalii wa kumwangalia mbwa?
Hapana. Kuwa EMTV ni tembo. Yaani
EMTV ni tembo. Yaani ni nyota inang'ara, ni kimbilio la watu. Wako mbwa wako wengi, lakini tembo ni mmoja.
mbwa wako wengi. Bane, ni mzee Isaac, tunapiga naye mastori. Hii ni EMTV Online. Ili wa kwanza kupata vitu vyetu, usisahau kushare, kulike na kucomment na kusubscribe channel yetu inaitwa EMTV Online. Bye.